بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa baad. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za msingi kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba, tunaendelea na mfululizo wa fani ya tatu baada ya fani ya fiqhi na fani ya tauhid, ambayo fani hii ni fani ya akhlaq, tukiwa tunaangalia mada ambazo zinafundishwa darasa la kwanza. Katika kipindi cha kwanza tulitazama juu ya swala zima la usafi, usafi wa mwili pamoja na usafi wa nguo, na somo lililofuata tulitazama juu ya kula vyakula vilivyo vizuri na halali, na vile vile tukaangalia adabu za kula, na vile vile tukaangalia namna ya kuepukana na vyakula ambavyo ni haramu. Kipindi cha leo tutaangalia mada nyingine ambayo ni mada ya michezo. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwaleteni kipindi hiki. Michezo ni muhimu kwa watoto. Kwa nini? Kwa sababu huwafanya wawe wachangamfu. Michezo huwafanya watoto wawe hodari, na pia michezo huwafanya watoto wawe wakakamavu. Lakini pia michezo inaleta upendo na uhusiano mwema. Uislamu unawataka watu wachangamfu, wakakamavu na hodari. Uislamu pia unatuhimiza tupendane na kushirikiana katika mambo mema. Michezo mizuri kwa watoto wa Kiislamu ni mazoezi ya viungo, michezo ya mieleka, michezo ya mbio, michezo ya kulenga shabaha, michezo ya kutupa mikuki. Michezo mizuri kwa watoto wa Kiislamu ni mazoezi ya viungo, michezo ya mieleka, michezo ya mbio, michezo ya kulenga shabaha na michezo ya kutupa mikuki. Yote hii nimeirudia mara mbili mbili ili uweze kuzingatia. Michezo mbalimbali inayochezwa pamoja kama kubebana, kuvutana kwa kamba na mingineyo. Yote hii ni michezo ambayo inafaa kwa watoto. Uislamu unaruhusu michezo yote inayowafanya watoto wawe wachangamfu, wawe hodari, wawe wepesi na pia wawe shupavu, huku wakiwa wanapendana na wakishirikiana. Watoto wazuri wa Kiislamu hawachezi nyumbani kwa watu wala hawachezi barabarani wala katika sehemu zilizokatazwa. Watoto wa Kiislamu hawachezi darasani au msikitini, bali hucheza kwenye viwanja maalum vya kuchezea watoto vilivyo karibu na nyumbani au shuleni. Mtoto wa Kiislamu hucheza na watoto wenye tabia nzuri, hucheza na watoto wenye huruma, hucheza na watoto wenye heshima, hucheza na watoto wenye utii, na pia hucheza na watoto wenye ushirikiano na upendo. Mtoto wa Kiislamu hujiepusha kucheza na watoto wabaya, ambapo watoto wabaya ni wale wenye tabia ya kikatili, watoto sugu, watoto wasiokanyika, watoto wezi, watoto wavuta bangi na watoto wenye matusi. Hawa sio watoto wazuri. Kwa hiyo mtoto wa Kiislamu hujiepusha kucheza na watoto hawa. Watoto hawa ambao ni wabaya kabisa, wana tabia za kikatili, wana tabia sugu, hawaonyeki watoto hawa. Watoto hao ni wezi, watoto hao wanavuta bangi na watoto hao wanakuwa na matusi. Hawa ni watoto ambao hawafai. Watoto wabaya ni hatari sana, huwapoteza watoto wazuri. Uislamu hauruhusu watoto kucheza michezo mibaya inayopoteza muda kama vile michezo ya karata, michezo ya dama, michezo ya bao na michezo ya gololi.
Pia michezo mibaya ni ile inayosababisha ugomvi na uhasama, kama vile michezo ya pata potea, michezo ya kutaniana, michezo ya mashindano na mingineyo. Watoto wazuri wa Kiislamu hawapendi kucheza mpaka wapewe ruhusa nyumbani. Kwa hiyo hizo ni masuala yanayohusiana na michezo. Kwa hiyo michezo ni lazima watu wachague. Kwa hiyo unaweza ukataja kwa wewe na mwenzako ipi ni michezo inayofaa na ipi ni michezo ambayo haifai. Kisha wote mtachagua. Je, kucheza kamba inafaa, kucheza rede inafaa au namna gani? Hii mtaweza mkajadiliana muweze kujua ipi ambayo inafaa. Kwa hiyo hebu tuangalie mazoezi ambayo yanaweza kutusaidia kuelewa lile ambalo tumejifunza leo, kwamba Uislamu hukamilika kwa kuwa mtu safi wa jambo gani na mazingira yake. Ni vizuri kujaza hilo neno. Mtoto mzuri, Uislamu hukamilika kwa mtu kuwa msafi wa na pamoja na mazingira yake. Tunasafisha meno kwa kutumia na kitu gani? Dash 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 ni dini ya usafi. Mtoto alipiga mswaki meno yake anakuwaje? Je, wewe unapoamka asubuhi huwa unafanya nini? Taja mambo matatu ambayo unayafanya unapoamka asubuhi. Kucha ambazo ni ndefu zinahifadhi nini? Muislamu mwenye uchafu mwilini au nguoni haruhusiwi kufanya nini? Alafu jingine, taja faida za usafi. Mbili, faida za usafi. Tatu, Uislamu unatuhimiza kula vyakula vya namna gani? Vyakula vya namna gani? Taja mambo mawili. Vyakula hivi ni haramu. Kwanza, nyama ya mzoga, nyingine ni ipi na ipi na ipi. Taja vitu vinne ambavyo ni vyakula ambavyo ni haramu. Muislamu anapoanza kula anatakiwa aseme Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza kumega matonge makubwa, pia amekataza kula nini? Wewe ni mtoto mzuri, ukimaliza kula unasemaje? Kisha unamshukuru mama kwa kusema nini? Hebu tuambie hayo. Mchezo ni muhimu kwa watoto, kwani huwafanya watoto wawe na pia wawe na mahusiano mema na pia wawe na kitu gani? Yataje hayo ambayo unaona kwamba ni muhimu kwa mtoto wa Kiislamu kufanya michezo. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia mada za akhlaq kwa darasa la pili, ni waageni kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.